Bado baadhi ya viongozi nchini Kenya wanazidi kuumizwa na raia wao, na hii imetokea siku ya Jumanne baada ya mbunge kutokea jimbo la Molo, yani Molo, Molo nchini Kenya kuvamiwa na raia, na raia hao walijaribu kushambulia nyumba yake kweli kweli kwa kurusha mawe katika nyumba yake ambayo ina baadhi ya maeneo mengi sana ikiwa imejengwa na vioo na kuiharibu nyumba hiyo. Na kama haitoshi, mbunge huyo wa jimbo la Molo alijaribu kuharibiwa magari yake. Miongoni katika magari yake, gari yake moja ilijaribu kuvunjwa kweli kweli na kuharibiwa kweli kweli. Lakini kama haitoshi, pia wakatafuta gari lake lingine ambalo alikuwa amelipaki sehemu ya parking na kulichoma moto na kuliharibu hilo gari. Mbunge huyo anafahamika kwa jina la Kuria Kimani. Mbunge huyo alivamiwa na vijana wengi sana, lakini miongoni mwa vijana hao ambao walimvamia mbunge huyo, vijana wanne wameshikiliwa na jeshi la polisi nchini Kenya kwa madai ya kuvamia nyumba ya mbunge huyo Kuria Kimani. Na tunafahamu miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wanapambania jambo la mswada, huyu naye inaelezwa kwamba jina lake lilikuwemo, akidai kwamba huo mswada unajaribu upitishwe. Sasa magari yake jumla ambayo yameharibiwa ni magari matatu. Gari moja walijaribu kuivunja vunja kwa kutumia vitu vikali, lakini pia gari lingine walijaribu kulichoma moto na kuliharibu kweli kweli, na gari lingine ni the same hivyo hivyo wamejaribu kulichoma moto. Kwa hiyo jumla ya uharibifu wake ambao umefanyika ni magari yake matatu kuharibiwa, kuuliwa kwa ng'ombe zake, bwana alivamia mpaka katika mifugo yake mbunge huyo na kuziharibu na kuziua baadhi ya mifugo yake, wakiwemo sana sana ng'ombe, na wamejeruhiwa kweli kweli. Lakini kama haitoshi, baadhi yao hawakuwa tu hao ng'ombe, waliamua pia kuwaiba hao ng'ombe na kuhifadhi katika maeneo yao. Sasa vijana wanne wameshikiliwa na wakithadikiwa kwamba hao ndio walikuwa kiherehele kwenye hayo machochezi na hayo mambo ambayo yaliendelea nyumbani kwa mbunge huyo Kuria Kimani huko nchini Kenya. Sasa na haya yote tunafahamu ni kwa ajili tu ya mfumo wa bajeti ama mswada wa bajeti ambao uliidhinishwa na wabunge juzi kati, na wakitaka baadhi ya bili ziidhinishwe kutoka kwao kwenda kwa rais azipitishe na kisha ziwe sheria katika nchi hiyo. Sasa basi, bado raia wanahamisha nguvu zao nyingi sana kwenye kushambulia baadhi ya viongozi ambao wao walikuwa msaada ya mbele kweli kweli kuhakikisha kwamba huo mswada unapitishwa. Kwa hiyo tunafahamu mbunge huyo hivi sasa ameharibiwa makazi yake ya kuishi, mifugo yake, magari yake ya kifahari. Miongoni mwa magari ambayo alikuwa anamiliki katika hayo magari yake matatu yaliyoharibiwa ni aina ya Toyota Prado V8 ya mwaka 2022 na nyingine ni Prado V8 ya mwaka huo huo, yani mfumo huo huo lakini ya mwaka 2020. Lakini pia Mercedes Benz ambayo ni gari ambayo mwenyewe alipenda sana sana kutembelea wakati wa mapumziko akiwa katika jimbo lake la Molo huko nchini Kenya. Sasa raia wameshaziharibu hizo mali zote, mifugo yote imeuliwa, baadhi yao wameiba. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kwa mbunge huyo huko nchini Kenya katika jimbo la Molo. Sasa vijana hao bado mpaka hivi sasa hawajapelekwa mahakamani. Tunafahamu kwenda kwao mahakamani itakuwa ni big issue kwa sababu bado nchi haijatulia, bado maandamano ni makubwa sana sana. Na labda nikukumbushe tu, kama utakuwa umeziona video ambazo tumeziupload hapa, kuna video zijaribu kuonyesha kwamba raia hawamtaki tena Ruto, wanataka kupata rais mwingine huko nchini Kenya. Haya ni maoni tu baadhi ya waandamanaji hao ambao wanaandamana huko nchini Kenya wakipinga mswada wa kodi wakiwa bado hawajaidhinisha, na wakisema kwamba kodi ni nyingi sana, kodi ni kubwa sana, hivyo wao hawataki hivyo vitu. Sasa hao ni miongoni mwa vijana ambao wana hasira kali juu ya nchi yao, na tunafahamu kuna lile kundi la Generation Z ambalo lenyewe limekuwa ni mstari wa mbele kupigania haki na kupinga kweli kweli huo mswada, licha ya kuwa rais nchini Kenya Ruto yeye amesema kwamba hatosaini hizo nyaraka za mswada huo, lakini bado vijana wamegoma kuacha kuandamana. Hivyo basi ni jukumu lingine la serikali ya nchini Kenya wao kuidhinisha na kugoma kabisa kusaini huo mswada, kwa maana raia wenye nchi yao wamegoma kabisa kukubaliana hilo swali, wakidai kwamba kodi bado ziko juu sana nchini kwao, Kucompare na maisha ama life expectation ya huko nchini Kenya. Mimi naitwa Kasamalo na hii ni Bongo Touch, usiache kuitazama na kukuletea habari zote za kile ambacho kinaendelea huko nchini Kenya.